Wenye wako mbele mchunge.
Chunga vidole za miguu.
Kwa
Chunga mbele.
How do you feel?
Oh my God.
How do you feel?
Wacha aendeshe.
Niliwaambia nilienda driving school. Wewe songeni before niwaue.
Kuna gari hapo mbele, kuna gari mbele, ngoja. Unamzuia, kuna gari hapo mbele.
Yaki mafuta. Eh! Oh, baba. Wacha niwaue. Hapa hakuna. Kumbe hiki ndio wagonga. Aya. Eh, eh, eh. Na siendeshi, muone vile mimi ni bazu. Muone vile mimi ni bazu. Ah, la, la. Hata mafuta yangu na preserve.
Simwache niagie kwanza.
Thank you so much.
Asante, I love you too.
Watu walitupiga vita, wengine wakasema Obinna ananitumia. Sikuwahi give up, nikasema kama ni Obinna kunitumia, wacha nitumie. So guys, wenye mlikuwa mnasema ananitumia, sasa hii natumika kwa gari. But last year nilikuwa na nyinyi na mliona vile nilikuwa na struggle, hata nikuja hapo KNT vile nilikuwa na struggle na life. Nika approach baby. Baby, mimi namsumbuanga by the way, mimi nakulanga kila kitu tukiwa kwa barabara kila mahali. Vile anatibu tu Lola ndio mimi natibiwa sasa. Lakini today I'm so happy. Yani hata sijaamini kama narudi na gari. Kwa nimesema nianze kusema 200 200, lakini nikasema hiyo ndo save mpaka tumbili azeeke. Sasa leo narudi na kiki Kitale, nikienda saa hii na pia watu wa village trip. Nawazungusha town kidogo narudi nao. Today I'm so happy. May God bless Obinna. Amuinue. Najua gari yake, dream car yake. Mungu muinue mpatie hiyo gari before mwaka ishe. Muendelee kutusupport. Na saa hii mnaona vile huwa tunawaka umbea. Saa hii nakuambia naenda kuwaka 1000%. Yaani saa hii nikienda na umbea naenda na notebook. Diana pia akifanya kitu nakuja na note chini. Show inaenda kuua sasa my friend. Saa hii sina stress. Ni mambo ya kupanda Bolt, wengine wananikufia, wengine wanafufuka. Saa hii. Hai.
Ndaki wakufe na wewe.
Mimi mwenyewe.
Ni gift ambayo ulikuwa unatarajia?
No. Mimi nilijua Obinna anataka kuniongelesha juu ni kama Kitale nilikuwa na stress. Na nikakuwa msick. Sasa maybe aliona mtoto amechanganyikiwa, amepashwa na watu wa kaunti, wasanii nini, ni kama hayuko sawa. Juu hata nikienda hivyo nini sikumwambia. Juu angeniuliza mbona unaenda home.
Okay, Demu wa Facebook, eh?
Yes.
Umeongelea some people maybe kuongea vibaya online. Maybe how do you handle that kind of online hate?
Ah, for me huwa na handle na yenye inanishinda huwa naforwardia tu Obinna. Mtu akinitext asema Obinna anakutumia, naambianga tu baby. Ndio hiyo message. Ndio yeye pia ajue ya nani rafiki na nani adui. You see. Juu mimi ukiwa rafiki adui ya baby, wewe pia ni adui wangu. Huwezi kuwa adui wa baby ukiwa rafiki yangu. So mimi nilikuwa na handle, nilikuwa nakaa hivi juu nasema hata ukiona life yangu imechange. But the end of the day nilikuwa najua tu ni beef, alafu wako jealous wakiona mimi nikiinuka. Juu the end of the day mimi ningewasikiza mimi ndio ningekuwa kwa shida.
Maybe mwisho message to your mafans wako wenye walikuwa wakikusupport pia.
Hey, mafans wangu wenye mmenisupport, thank you. Hata nguo yenu nimekuja kuchukulia gari. Hii nguo nilishonewa na mafans. Kwanza leo vile nilikuwa na post nikienda Kisumu akaniambia basi umevaa color mzuri juu anajua baby anapenda blue. Sasa nikavaa hii. My fans, thank you so much for supporting me. Hey, a village girl. Hey, a village girl. So I am a queen. I'm a real queen. I'm not a slay queen. Hey. A village girl, thank you so much for supporting me. Hey.
Thank you, Demu wa Facebook, and all the best.
Congratulations.
Thank you so much. Next mkienda interview ndawabeba guys.
Amen.
Ndawabeba lakini pesa yenye ya Bolt mtanipea.